Power!
The returning officer alikuja na akafanya kama anatembea tembea hapa akatoroka, na kumbe alikuwa amenunuliwa. Sasa ameenda kwa boma lake na watu wawili watatu, ametangazia matokeo huko. Na sisi kama watu ambao wanafuata sheria ya chama, kile tumefanya, tumetafuta chairman wa election board Kakamega County, Bwana Simbaoni Ndombi, ameongea na Orange House, wakasema ya kwamba matokeo ama uchaguzi ambao umefanyika hapa Social Hall tupeane ma results tumepeana. Na kwa hizo results hawa ndio watu ambao wameteuliwa.
Kura tumeifanya ya amani, wamechagua ofisi yote, wamechagua kiongozi wa kina mama, wamechagua kiongozi wa vijana, kiongozi wa disabled na mainstream nimechaguliwa kama chairman. So nashukuru wana Lurambi kunichagua na naahidi nitawatumikia kwa chama, tulete mawazo yetu pamoja na wao, chama kiendelee mbele na kiwe strong, tulete members wengi kwa chama, turecruit watu wengi ili 2027 baba achukue uongozi wa nchi hii na asukume gurudumu la nchi ya Kenya.
Uchaguzi umekuwa uchaguzi wa amani, lakini kuna tu kikundi fulani ambacho kimepangia mambo yao huko kwa vichaka, alafu kikakuja hapa kuvuruga uchaguzi. Lakini hiyo yote at the end tumepata viongozi, tumechaguliwa kama viongozi na tunaenda kuhakikisha kwamba chama kimeimarika. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba 2027 tunachukua uongozi wa hii taifa. Mimi wito wangu kwa vijana ni kuambia ya kwamba wasiwe wanatumika ovyo ovyo na viongozi kuvuruga amani ya demokrasia. Manake sisi at the end of the day, sisi vijana tukishatumika hivyo, sisi ndio tunaumia. So naomba tu vijana tukue pamoja, vile tu wamenichagua hivi, wakuje pamoja, tufanyie kazi pamoja, tuendeze chama pamoja.
Leo tena mimi nilikuwa na contest kama woman leader na nashukuru Mungu wamama wamenichagua tena kama woman leader wa Kakamega County. So kitu yenye naweza sema, tunapomaliza uchaguzi pap, returning officer alikuwa anataka sasa atangaze viongozi wenye wamechaguliwa, na wale opponents wetu walikuja wakaanza kumsukuma nje. Hiyo ndio vurugu yenye ulikuwa umeona. So sisi wenye tulikuwa tumeshinda uchaguzi tumebaki hapa ndani, na ndio hii bado tuko hapa mpaka wa saa hii.
Tumekuwa na uchaguzi mwema yenye utulivu na amani. Kama watu wa eneo hili la Rangwe tulikusanyika, watu wote ambao wanagombea viti tofauti tofauti na wale na wafuasi wao wote, tukakubaliana tuingie kwenye uchaguzi, tukaifanya kwa utulivu na amani, na viongozi wetu wamechaguliwa bila tashwishi lolote. Hivyo basi, jambo kuu ambalo limebaki ni kueneza na kutangaza injili ya ODM. Na pia tunasema kama viongozi wa chama cha ODM, eneo hili ndilo tunatoa mwenyekiti mkuu wa nchi ambaye ni governor na tena ni mwenyekiti Gladys Wanga. Na eneo hili tumekubaliana tutawavunga mikono viongozi wote wa ODM, tutaeneza injili ya ODM, tutatangaza kwa vijana na wazee, tutatangaza kwa wamama na wababa.